Studio imefungwa kweli. Na studio
Imefungwa kweli? Umefilisika brother.
No, sio tatizo. Unajua tatizo limetokea wapi?
Mm.
Sisi watu tunaenda kwa program, ushasoma. Pale ile mjengo tulivyokodi, tumeelewana na mwenye nyumba fresh kwamba tunakodi tunaweka ofisi nini, lakini mwenye nyumba akaja akapatwa na matatizo, akasema mimi nyumba nauza. Tukamwambia basi sawa, mazali kodi yetu ipo, wewe nyumba uza. Ushaona? Sisi tutaturejeshea mtonyo wetu.
Kodi. Ndio, ndio.
Ushasoma. Kwa haikupitiliza kama mwezi akatoa ule mjengo. Sasa sisi kwa sasa hivi tupo katika ile program ya kutafuta. Yeah.
Okay. Bado hamjapata sehemu tu.
Yeah, hajapata sehemu. Na hiyo watu washazoea mbaya karibu kila siku inahama, lakini sio tatizo la kuhama, hatuna ile sehemu official.
Okay. Yeah.
Ushasoma.
Na unapokodi ni kweli anytime unaweza ukahama.
Yeah, na unapokodi unajua anytime muda wowote mtu anaweza kwambia ah, mimi bwana sasa hivi nataka nije kuishi mwenyewe.
Mm.
Ushaona?
Unamwambiaje bwana?
Unaambiaje yake sisi tunakodi, tutakodi mwaka mmoja, miaka miwili, mitatu fresh. Lakini mwisho wa siku ukikuta vile inabidi lazima sema soon tuombe dua tutajenga mjengo wangu.
Comment gani umewahi kukutana nayo kwenye mtandao ikakuchefua ile mbaya?
Kwenye mtandao hadi sasa hamna
Una kawaida ya kusoma comment?
comment.
Mm.
Ya naangalia watu wanavyo comment katika kazi zangu. Ila naweza nikasema vipi, unajua? Pengine sijaingia katika sehemu nyingine kupeleleza ile kuangalia sana. Sababu siamini kama mtu anaweza akakuchana mwenyewe live.
Yeah.
Ushaona?
Mm.
Sababu wingi ambao unaingia kwangu na mimi ni mashabiki ambao wananikubali, ushaona?
Yeah.
Kwa hiyo sio rahisi kusema ah, Masi yuko hivi, Masi yuko hivi.
Mm.
Na kwa kidogo ngumu.
Yeah. Bwana, chochote kwa ajili ya fans wa muziki wa Zanzibar, ili tuweze kumalizia haswa baada ya kutoka hii Ukimuona, nini kinafuata?
Ndio.
Watu wanajua siku hizi audio video, lakini mbali na hivyo Mas kama Masi, nani atafuata tena baada ya hapo?
Baada ya hii ngoma hii hapa, kuna ngoma ambayo nilikwambia Moon Crazy.
Mm. Yeah.
Moon Crazy Tomorrow We Share.
Mm.
Moon Crazy na ngoma yake pia inakutoka soon, yeye na Ison, chorus kapiga Alpha. Bonge moja ya ngoma.
Yeah.
Yaani naomba watu waje waipokee vizuri tu, hip hop moja.
Ison yumo humu ndani.
Ison yumo.
Moon Crazy. Mbona kama fitna hiyo Tanzania?
Moon Crazy. Sio fitna hiyo ngoma, hiyo sio ngoma, ngoma ya dunia nayo.
Uliza mbona kama fitna hiyo eh?
Fitna kwa nini?
Moon Crazy eh?
Ison Alpha.
Navuta Ison eh? Kweli sio fitna hiyo Masi?
Sio fitna hiyo.
Eh?
Hiyo ngoma moja matata mwanangu, ukisikiliza yani kuna kitu fulani ni ladha, ushasoma.
Mm? Yeah.
Sababu watu wanapoangalia mtu unajua nikimweka huyu, nikimweka na huyu, nikimweka na huyu hapa, kitu goal. Sema kitu ambacho nachoomba kikubwa ni washabiki. Unajua sisi tunafanya, mashabiki wanakipokea. Penye comment yote, mimi mtu ambaye namthamini na namsikiliza kuliko kitu chochote, basi yule shabiki ambaye ananisikiliza mimi. Ushasoma. Mas, kwa nini wewe ngoma zako kila siku unabana pua mwanangu? Wewe mfanya raga japo mbili tatu. Ushaona? Ah, Mas bwana, hip hop usigonge hivi. Kidogo jaribu kufanya kitu fulani kama hivi. Yaani shabiki namsikiliza. Sitomsikiliza msanii kwa sababu msanii unajua sometimes anaweza akakuzogoa, lakini napenda kumsikiliza sana shabiki ambaye anakubali, ushaona?
Ndio, ndio.
Anakubali kazi zangu. Masi, ah, unaweza sema mwanangu, kuna sehemu mbona una lose? Kwa nini Masi usimtafute mtu fulani? Kwa nini usifanye hivi? Na wapo wa watu pia wananishauri, yani nashukuru. Yani nashukuru sana kama wananisikiliza wengine vipi, wapo wengi.
Ushawahi kutokea sehemu ukajutia jinsi ulivyovaa, yani ukasema da, ni bora nisingevaa hivi yani.
Yani
Kutokana na watu ambao umewakuta pale au kutokana na status yao. Yaani umetoka nyumbani ulivyotoka hukutegemea kukutana au kufika maeneo, alafu ukafika maeneo ukasema ah, bora nisingevaa hivi.
mtoko
Yaani ushawahi kujutia vile ulivyovaa kutokana na mazingira.
Mwanangu hiyo unajua mimi niko vipi?
Mm.
Yaani mimi sio muuza sura, kitu cha kwanza. Yaani ningekuwa ile tozi sijui nini nini, mtu wa kujinata ile, ushaona? Sema mimi mtu wa watu. So ninavyotoka simple hivi unavyoniona, yani mimi ndo niko hivi. Kwamba ukinikuta ile pap.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kujutia kwa sababu ukiangalia hata kifupi ndio hivyo, yani siwezi kuongea sana. Yeah. Wenyewe anasema mtume nalinda rangi ya mtume.
Anasema ndio.
Kwa hiyo hata nikivaa kipolo kisha henga ile.
Anasema anapenda pia kumuuliza Masi anapenda video vix wa aina gani? By Shufaa Mohamed amerejea tena, yani yule video vix unapenda mtu wa aina gani? Au
Mtu ambaye kwa mimi hapa, mimi kama mimi, mtu wa mrefu anaendana na mimi.
Mm. Mm.
Sibagui mweupe mweusi.
Wewe ndo ulimchagulia yule The Brain yule video vix wake.
No. Ile The Brain kapangilia mwenyewe kila kitu.
Kila kitu, okay.
Yeah. Sema The Brain naye yuko vizuri.
Mm. Ah, yule jamaa afu bado ana njaa.
Yeah, yuko vizuri.
Yule kila lazima nitamtafuta yule, kila mashindano yupo.
Njaa nayo nyingi sana. Yupo yule yuko vizuri, yule mwenyewe namkubali.
Baba, wewe tangaza sasa hivi mashindano Feda, The Brain anakuja tu.
Yule namkubali sana, ni Nampa asilimia.
Na uzuri anafika nusu finali, finali.
Yeah. Na sasa mtu ambaye anajitahidi, unajua kama yule mtu huwezi, mimi siwezi kusema kwamba The Brain anifuate Masi, kitu fulani fulani nikasema sikusupport. Nitamsupport kwa sababu gani? Naona jitihada zake anavyojitahidi, ushansoma. Kwa hiyo hivyo unavyoona unavyojitahidi, lazima chochote nilichokuwa nacho uwezo wangu bwana The Brain tufanye hivi fresh, kisha damu yangu pia. Hivyo sasa na video queen yani tukiendana, si unajua sababu kitu naambua
Hujawahi kuimbisha lakini kwa video queen?
kuimbisha vipi, kucheza naye au kumuimbisha?
Yaani kumuimbisha. Feda Kiswahili nzuri na kawaida.
Sasa video queen utamuimbisha vipi wakati yeye kazi yake kunini?
Tongoza.
Kumdoea nyumbani
Kumdoea?
Mdoea.
tunaita hivyo, hujawahi kumdoea. Hujawahi kudoea video queens?
Haiwezekani kitu hicho.
Kwamba wewe mimi nakupa chance lakini ndo vile.
Siwezi kwa haiwezekani. Tunafanya kazi, tunachukua chako naondoka. Hivyo sasa tunikudoee kwa nini? Kwanza najishusha CV zangu. Mimi wewe kama wewe nikuulize wewe au wewe Feda au wewe hapo wewe. Shona mwenenu binafsi Young B. Hivi ushawahi kumuona girlfriend wangu?
Hapana. Hapana.
Tunajuana miaka mingi sana.
Sana.
Feda, wewe unajua mimi miaka mingi sana. Ushawahi kumuona girlfriend wangu?
Ndio. Hapana.
Unaweza ukaja ukazimia siku ukimuona.
Ah, sasa usinitishe. Mwambie basi asitutishe.
Sio kama jini. Sasa sina kwambia sio kama jini.
Asitutishe.
Sio kama ukafikiri utazimia jini.
Ndio.
Unaweza ukafleti.
Kwamba uzuri umevili, asitutishe masi mwambie.
Sio hivyo sasa, si kwa sababu mtu yeah, hujai kumuona.
Kwa vile sijawahi kumuona.
Sasa siku ukija kumuona utajua.
Mbwembwe za masi.
Sasa sina kwambia kitu yani mimi sio kiwango, kila mtu si ana nafasi yake.
Kiwango.
Sasa nachukua ile na kila mtu ana cheo chake, shona.
Sana, sana.
Mimi nitafute kama huyu. Pengine huwezi kujua black, shona. Black beauty pengine ki white fulani huwezi kujua, kila mtu ana pande zake. Kile ukimwona lazima ushtuke.
Yeah.
Na lazima uogope kuongea naye kwanza.
Afanani na Mobeto.
Bana basi.
Afanani na Obeto.
Itabidi niongee na Dami baadaye.
Hawezi Dami mwenyewe sijui hata kama anamjua.
Anabidi aivujishe hii.
Hawezi kumjua, Dami namjua. Hawezi kumjua bwana.
Bwana, shukrani sana bwana kushiriki pamoja na sisi.
Haina noma mwanangu, tuko pamoja.
Tunashukuru tumepiga story, hopefully mambo mengine yakitoka tutapeana taarifa.
Haina noma mwanangu, tuko pamoja hapo.
Hapo.
Tusikilizie hiyo ngoma mpya.
Yeah.
Support sana wanangu.
Na hamu sana kumsikia Money Praise na Ison itakuwaje?
Soon mwanangu, soon.
Na hamu sana.
Nategemea kati ya wiki hizi hizi.
Natamani kabla hata kuicheza nisikilize nyumbani kwanza.
Nyumbani. Nyumbani karibu vote sikia. Sema sasa hivi leo watu wasione kimya kupitia studio nini.
Yeah.
Tupo kidogo tu, alafu baadaye tutafungua kama kawaida, tutaendelea kama sema production ya video inafanya kazi kama kawaida.
Kama kawaida. Kama kawaida.
Video, photoshoot, picha kali zile za kinyama, wale wauzaji kama kawaida.
Na naona mnaika star pale chini pale zinakaa ze 5 stars.
Ya 5 star, 5 star ile hatari ile ukiiona lazima uogope.
Hatari sana. Na photoshoot mtu analipiaje mzee? Mimi mtonyo wali mtonyo
Photoshoot hela mbuzi, yani hela ndogo, tete hela mbuzi. Nishazoea kuongea ile hela ndogo. Ushaona mtu akija tu pale pale ni maelewano yetu tu ya.
Mnafanya maelewano basi fresh mnaenda kufanya.
Kwa sababu nitegemea location, nataka kwenda sehemu fulani.
Yeah, na mnashoot kwenye maharusi mnini.
Ya kwenye harusi kila mbona picha nyingi sana zipo.
Yeah. Bwana unaweza ukanitafuta, nitakuunganisha na hawa jamaa kwa ajili ya kupata kitu kilicho bora. Au Feda vipi?
Huo ndio itabidi uwe mpango.
Hii ndio ngoma ambayo ilituweka humu ndani, inaitwa Ukimuona, na tumekamilisha na Mass kutoka Caribbean. Shukran kwa ambaye bado unaendelea kutusikiliza. 5 kamili tunakuja kuizima kile ambacho tumekianza kutoka 2 kamili. Shukran.